E bwana, mambo vipi? Hii ni Bright News na leo niko na habari mpya inayomhusu Bwana Mwemba Burton almaarufu kama Mwijaku. Hivi karibuni video yake imesambaa akizungumzia swala la Simba wakifungwa na Yanga, yeye yuko tayari kumtoa mke wake.
Kwa penalty hapana. Dakika 90 Yanga akimfunga Simba namweka rehani mke wangu na kwenda kuchukua Ali Kamwe amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza.
Unamkabidhi Ali Kamwe?
Namkabidhi. Hamna atakayeweza. We sio Simba hii. Simba tuna Debora. Mnamjua alivyojua kufinya huyo. Mnamjua Debora nye? Nye. Hii sio Simba ya kuitolea mfano.
Kuna mechi ya dabi.
Lakini baada ya matokeo ya mechi ya Simba na Yanga kukamilika na Young Africans kutoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mtani wake Simba Sport Club, Bwana Mwijaku alikana maneno aliyoyatamka kabla ya mechi, na usiku wake aliposti video moja akiwa yeye na mbwa wake hapo nyumbani kwake.
Utakutana na Jeudi hapa. Utakutana na JJ. Utakutana na JJ. Wewe unajifanya nataka kuja kumfuata mke wa Mwijaku, njoo. Ukutane na JJ, JJ. Utakutana na JJ hapo. Unajifanya nataka kumfuata mke wa Mwijaku, njoo. Utakutana na kiama hichi hapa. Nalinda, nafanya security saizi. Mtu asogee hapo. Simama huko. Simama, urudi nyuma wewe. Simama. Basi. Piteni, kumbe sio watu wa Yanga, piteni.